Gemu imewashinda, wamefungwa magoli 2-0. Simba wamejitengenezea wao mlima wa Everest.
Everest mlima mrefu sana.
My friend, kuna mita 8,800 Simba wamejitengenezea mbele.
Unaona nafasi ngumu sana ya Simba kwenda katika hatua ya nusu fainali.
Sio kama mlima Everest watu hawezi kupanda. Wapo ambao wamewahi kupanda, akina Sir Edmund. Umeona? Sir Edmund ndo mtu wa kwanza kupanda mlima Everest miaka hiyo. Si? Lakini kufika kule ni kwa shida. Unafika lakini ukiwa umechoka hoi. Kwa hiyo nikisema mlima Everest sio kama Simba hawezi kuvuka, lakini wanatakiwa kuvuka mbele ya mlima Everest. You see? Yani mlima Everest wenyewe uko hivi. Simba wanatakiwa kushinda 3-0. Wakati unatafuta kufunga magoli matatu, make sure hauconcede goli lolote.
Kwa wazuia wapinzani.
Kwa una kazi mbili. Kuzuia attentively and diligently, lakini kuattack attentively and diligently.
Lakini pia wanatakiwa nao wao vizuri pia washambuliaji wao, wachezaji wao kwenye kumaliza.
Sasa kinachonipa shida, timu wanayokutana nayo ilionekana kuwa hatari kwenye counter attack. Wana hawa kina Salam Hussein, John Ebuka aliyeingia akafunga goli, Karim Bambo bado yes ana lack ile fitness, ameingia kipindi cha pili uliona alichofanya. Wana hao watu ambao kwenye counter attack wanaweza kukuumiza. Kwa hiyo wakati unatafuta magoli matatu make sure hauruhusu. Ndio maana nauona mlima wa Everest huko mbele ya Simba.